Safi kaka, kwema?
Kwema kabisa.
Nashukuru Mungu ndugu yangu.
Na ni furaha kiasi gani kuona watu wanacheza ngoma yako, ngoma mpya ambayo umetoa siku za hivi karibuni?
Hii sio mara ya kwanza, wewe mwenyewe shahidi. Tulianza kwa muda Pacome, tukaja hatuna majirani, tukaja humu tu. Wewe uogopi? Wewe uogopi?
Nataka unipe moment wakati unaitunga hii ngoma ilikuwa vipi? Ulifikiria nini hasa?
Ni vibe tu kwa sababu aliyenipa ramani yule brother zangu Tunda Man. Baada ya kutoa ngoma yake wa Simba, baada ya kutoa nyimbo yake akanicheki.
Wa Simba,
Ananiambia mdogo wangu shughuli unayo, nimerudi sasa. Nimepata cha kuimba, nikamwambia kaka unajidanganya. Leta timu.
Hawaleti.
Wameukanyaga moto wa Jangwani.
Hawaleti.
Hivi watakuja kweli?
Hawaleti.
Wameukanyaga moto wa Jangwani.
Ni pesa gani?
Katili katili. Mama katili katili. Oya katili katili. Oya, shughuli unayo.
Bwana Mbogo. Ni pesa gani wewe mwenyewe unaikubali sana kwenye ngoma yako?
Sana, tamu. Alafu na nyimbo na Kingwendu. Mbona yake Mwananchi?
Yes.
Yeye brother sikaimba, sio exclusive unakuchana kabisa. Yeye sikaimba na Bambo Tunda Man.
Tumbo nene.
Mimi nimeimba na Kingwendu. Wimbo kesho Alhamisi tunazindua za Kiemu. Wewe tu utausikia pale.
Ngoma ya PADO MC amemshirikisha Kingwendu.
Kingwendu.
Inahusu nini?
Humu tu.
Kwa kuhusiana na Yanga.
Yaani asa inaitwaje? Kachelio Kachola. Kachelio Kachola.
Bwana, nataka uniambie producer wa hii ngoma ni nani?
Producer hii ngoma kama imepigwa live. Umeona kwamba nyie mtanipasua. Umesikia? Hii ngoma producer nilimwambia sitaki kinanda, sitaki filimbi. Nataka ngoma tu. Umesikia ngoma hizo?
Yaani kama umepiga ngoma za
Yaani ni ngoma tu. Yaani ni ngoma tu.
Na unasikia furaha gani kama hivyo watu wanasema irudiwe hiyo?
Yaani ngoma irudiwe tu, wewe unaisikia ilivyo na vibe. Nyie.
Ogopi.
Mpenja Nyie.
Nyie.
Ogopi Mpenja. Nyie. Naogopi.
Wewe ogopi.
Nyie. Nyie. Wewe ogopi?
Wewe ogopi Mpenja?
Wewe ogopi?
Ogopi.
Sasa wimbo kesho unapanda YouTube. Alafu inapatikana kwenye platform zote. Kwa ajili ya kuruka wiki ya Mwananchi. Kwa hiyo sisi hapa
Imekuwa tofauti kidogo na nyimbo zilizopita, tulizoea kusikia majina ya wachezaji ya kitambo.
yaani hii ni daku.
Na majina ya
Hii ni daku, yani nimerudisha utotoni, hii ni daku.
Na majina
Sasa hivi vitu lazima uwe mbunifu. Ukiwa unaimba staili moja kila siku watu wanakuchoka. Nimetoa nyimbo mimi ya Dube.
ya Dube.
Nilitaka nimshirikishe brother Madimu ya achane. Biti ya kuchana. Mimi nimepita nimesifia wachezaji wangu na wimbo unasumbua kinoma TikTok. Kwa hiyo nimekuja na nyimbo hii, watu wanaruka nayo. Kwa pia unamshukuru Mungu, Mungu sana mbariki kila mtu, lakini uwe nacho.
Bwana, mipango yako kuelekea siku ya Mwananchi, lakini wiki hii
Yani unyama, unyama tu ndugu yangu, nitakutafuta. Yaani wimbo la Kingwendu lazima niuzindue kwako. Nisikilize nachokwambia. Amini, ni ngoma kali. Ubaya
Tume nyimbo zako ubaya.
ubaya,
Nani kwenye wasi?
Godi. Okay.
Ubaya ubwela ubaya nini?
Soba wea, kachelio kachola, udugu mara. Udugu mara, kachelio kachola. Nyimbo mimi na Kingwendu mo, wazalamu watupu tumekutana. Sema mate chini. Hello hello. Kwanza unajua Kingwendu? Kingwendu ana balaa. Kingwendu ni msanii katika wasanii, achana na Bambo. Kingwendu msanii. Wakati niko mdogo mdogo, Kingwendu alikuwa na ngoma yake ile. Ile anaimbaje ile?
Sahau bado.
Hapana. Kingwendu nyimbo yake ile ya kitambo. Njoo mwanangu. Ile nyimbo ya Kingwendu ya kitambo, unaijua ile? Nyimbo ya Kingwendu kuna ngoma alitoa zamani ilitamba sana 2005 na ngapi huko na 7.
Kingwendu.
Nyimbo moja hivi.
Bwana tufanye
Mapepe. Unajishabedua huyu demu mapepe. Sema mate chini, anarudi upya. Kingwendu.
Bado unamrudisha.
Kingwendu featuring Pado. Nakupa hiyo.
Bwana.
Arudi kwa.